Life Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na Dulla Mbabe hapa katika ukumbi wa 361 Lugalo Mwenge. Tumekuja kwa ajili ya kuangalia mabondia ambao wanasaini kucheza mapambano na mabondia kutoka nje ya nchi, ambayo itakuwa pambano litakalofanyika tarehe 26 mwezi wa 12 Kaskazi. Miongoni mwa mabondia hao watakaocheza pambano hilo ni Dulla Mbabe ambaye anacheza na bondia kutoka nchi ya Umeona, anacheza na bondia kutoka nchini Malawi.
Malawi.
Kaskazi. Bana Dulla, mambo vipi?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Inakuwaje?
Safi.
Bana, vipi huyu Malawi anakaa?
Mimi kusema hivi ni kitu kimoja kwamba mpaka sasa hivi niko sawa, niko freshi, ila nataka kutangaza kwamba Malawi ni lazima akae. Yaani sio kwamba anakaa, lazima akae. Yaani nitampiga kipigo kibaya.
Vizuri sana. Na sasa hivi naona unaelekea hatua ambayo kusema kweli ni kubwa zaidi kutuwakilisha kimataifa yani. Umetoka kitaifa unaenda kimataifa. Je, unazungumziaje hali kama hii na support kama hii, wewe kama boxer wa hapa Tanzania unazungumziaje swala hilo zima kiujumla?
Kwanza nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwamba nakwenda tu kuwakilisha taifa. Nishawakilisha sana taifa. Nishacheza mapambano hapa Tanzania takribani matatu. Nilicheza na Patrick Amote kutoka Kenya, nilicheza na Felix Mwamaso kutoka Malawi, nilikuwa China, nimecheza kule China. Kwa hiyo nimeshaiwakilisha nchi ya Tanzania na bado naendelea kuwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa hiyo niko poa, mimi naomba tu support yenu, tusahau yaliyopita, kazi kazi. Tunampiga Malawi na vile vile washabiki hawajakubali. Tukimaliza tarehe 28 tutatangaza mzigo mwingine nani anafuata, lakini nadhani kuna kimeo lazima kirudiwe.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.